Sauti ndugu yangu. Ya kwanza nitaanza kwa kusema ya kwamba hao watu wa serikali ni kama wamechanganyikiwa kidogo, sababu ukiangalia watu ambao wanatusumbua hapa sana ni watu wa kuanzia 19 kwenda nyuma sana, ndio wamechanganyikiwa kidogo hapa na pale. Sisi tukizungumza, mtu kuja kuzungumza mambo ya Matiang'i, ati Matiang'i alifanya nini? Mnaangalia mwaka jana hapa 2050 June tumekufa vijana wengi sana, William Ruto akiwa rais. Leo hii mtu kuja kutuambia mambo ya Matiang'i, wewe mwenyewe tukikuita hapo yote hauna. Sasa kitu mimi niko nasema Matiang'i, ati Matiang'i imefanya nini, Matiang'i hapa na pale. William Ruto tunamjua. William Ruto ni wao kutoka 2007. William Ruto ni wa kupanda kuja juu pole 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 pole. So sisi hatuwezi kumjua William Ruto vizuri. So William Ruto yeye na mzee wake wa kitendawili, wacha wakuna mambo yao pole pole 2027, si hatuna haraka. Tutawapanga tu pole pole waende nyumbani. Niliona ameanza kujengea mzee nyumba, maana ya nyumba huko Bondo. Enda kule pole pole, miaka yao inaisha, waende nyumbani. Story nyingi hatutaki. Maneno ya kusema ati maneno ya tangazizi watu wa opposition tujipanga, tuko sawa. Na juzi hivi makaribuni tutawaambia penye mambo penye itakuwa. Nisikia Mr. Speaker ukisema ya kwamba ati Mheshimiwa former President Uhuru Kenyatta ati amesema ati mzee bado sio kuna risasi moja. Mzee kama angekaa president alikuwa na very big chance 2007. Akaacha hiyo kiti ikaenda penye ilienda. 2013 ndio hiyo. 2017 Maraga alimwonea huruma, mzee angekufa. Akafanya mambo yake penye alifanya. Mzee akarudi tena. 2020 hapa. Uhuru Kenyatta akiwa rais, wakiwa na kila kitu. Mzee mtu wa wheelbarrow akakuja hapa hapa na bara akafanya mambo yake hivi, mzee mnaona ndio huyu hapa, mara macho sio imefanya namna gani? Sasa sisi tunaambia mzee na mtu wake wa wheelbarrow, hatuna sisi na nyinyi. Jipangeni 2027 tuko tayari na vijana wote, kitu maana waelimisa. Venye mlifanya mambo ya kuandamana tukaachana, hiyo iko sawa. Hata sasa hivi ukiangalia kutoka chama tumepoteza kura mingi sana. Hii ambayo tungejaribu kujaza hapa na pale, mambo ikae fine, mambo ikae sawa. So vijana wetu, vijana wenzangu wote, sikieni kura 2027 tukutane Watebe. Asanteni.